Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu wataishia gerezani. Hawawezi kujidai wao ni wema ili kuficha uhalifu wanaofanya katika hii nchi. Wameharibu mambo mengi katika hii nchi, hatuwezi kuwaacha tu wakaenda hivi. Ni lazima tuweze kuwashughulikia hawa kina Luigi na wengine wote watakaokuja kama kina Luigi, pamoja na huyu Prudi na wenzake wote walioshirikiana. Ni lazima wawe chini ya sheria.
Kiukweli bosi, kama unavyoona mimi tayari nimeshaanza. Nimeanza kwa kumsweka ndani huyu Prudi, kwa sababu najua kupitia Prudi atawataja wenzake, na hata kama asipowataja mimi tayari nina vielelezo vyote. Kwa hiyo nitawasweka ndani mmoja baada ya mwingine.
And on Monday I want her to be on court, aweze kusomewa mashtaka yake. Kama atakuwa na mwanasheria wake itakuwa ni vizuri kwake, lakini kama hatakuwa naye, basi tutamsomea mashtaka yake na yeye mwenyewe ataweza kujitetea. Haiwezekani waende tu hivi. Vithibitisho ambavyo tuko navyo vinaweza kuwasweka wote ndani. Hatuwezi kukaa tunachezeana kama watoto. This is ridiculous. Hatuwezi kuruhusu hili.
Bosi wangu, nakaribia kumaliza hii sinema. Hii sinema inakaribia kufika mwisho, na hapo ndipo ambapo tutamaliza kila kitu. Kesho usiku kontena la Luigi linaingia, na hapo ndipo tutakapo strike, ili Luigi ajue kwamba anacheza na mkono mrefu wa serikali. Serikali iko kila mahali, hata kama haionekani. Kwa hiyo tunataka kumwonyesha sisi ni watu ambao tunaelewa mbinu za kihalifu zote zinazotumika.
That is so wonderful, Kadada. I'm really, really proud of you. Kwa sababu kama isingekuwa wewe, who will have ever done it like the way you did it? You just did it like a very simple thing. Huh? Nimeweka watu miaka na miaka na kuwaamini, lakini hawajaweza kufanya kazi ambayo Kadada you did it in a very short period of time.
Mamako anataka mimi nimsaidie, kwamba alinilipa. Huyo mamako amechanganyikiwa, mwambie akatafute mwanasheria. I have nothing to do with her. Aende akatafute mtu wa kumtetea, amejiweka katika matatizo mwenyewe. Sikumwambia afanye uhalifu akiwa anajua kwamba Meshak yupo ni kivuli cha kuweza kujitetea. Msikie, mwambie mama yako tena sikuagiza ofisini kwangu. Huo mguu aliyokuagiza nao angekuwa ndio katafute mwanasheria muweze kumlipa.
Mpaka mama yangu ameniagiza kwako, maanake yuko karibu na wewe. Tafadhali nakuomba ukamsaidie mama yangu, hana mtu yoyote ambaye anaweza kumsaidia kwa sasa. Yaani ukimwangalia kule gerezani namna ambavyo amepoteza tumaini, baba yangu ungeweza tu kumsaidia. Tafadhali nakuomba mwanasheria. Najua kwa sasa inaweza kuwa ngumu kwa upande wako, lakini mama yangu anakuhitaji, anakuhitaji ili aweze kutoka, na hatuna mtu mwingine ambaye tunaweza kumtegemea zaidi yako wewe.
Huyo mama yako ni kahaba mchafu, hawezi kunitegemea mimi. Mimi sidili na watu ambao ni wazee vigego ambao wameisha umri wao. Mmenisikia binti? Na mimi nafanya kazi ya kulipa na kulipwa, sikwenda shule kusoma kwa bure, nililipa ada. You understand? Hunielewi kwa sababu nyinyi nyote ni vilaza. Zero prey.
Unaweza kunitukana vile unavyotaka, lakini tafadhali naomba umwokoe mama yangu katika hii hatari aliyoko. Wanaweza wakamfunga gerezani kwa muda mrefu iwapo atakosa mtu wa kuweza kumtetea. Tafadhali Meshaki, baba yangu, nakuomba.
Mimi siyo baba yako. Tafadhali usije ukaniita tena baba yako, kwa sababu siwezi kuwa na useless family kama hiyo ya mama yako na wewe. Umenisikia? Hajui hata baba yako mzazi ni nani. Unakuja tu unaita baba wengine baba yako. Nenda kamwambie mama yako atafute mtu mwingine wa kupoteza naye muda, na mwambie aache kunitishia, kwa sababu mimi mwenyewe nitachukua vithibitisho nilivyokuwa navyo kuweza kumgongelea msumari wa moto.
Naitwa Victoria na wewe unaitwa Casablanca, right? Yes, naitwa Casablanca. Nafurahi sana kuweza kukufahamu Madam Victoria. Samahani, Kabla tujaendelea, kuna kitu nilitaka nikuulize. Kuna mahali ambapo nimewahi kukuona na mmoja wa profesa. Wewe ni mmoja wa watoto wa Profesa Jackson? Yes, mimi ni mtoto wa Profesa Jackson. Kwani unamfahamu? Ama umewahi kufanya kazi na baba yangu? Yes, mimi nimefanya kazi na baba yako several times, na baba yako ni mtu mwema sana, lakini kinachonishangaza kwa utajiri ambao yuko nao baba yako, kwa nini uliamua kuja kufanya kazi hapa na sio kufanya kazi na baba yako? Ni kweli baba yangu ana vyuo mbalimbali, lakini nimependa kuja kufanya kazi hapa ili nijifunze mazingira tofauti na yale ya ofisini kwa baba yangu. Pale watu wangekuwa wananiheshimu kwa sababu ni mtoto wa bosi, na pia watakuwa wanaogopa kufukuzwa kazi. Kwa hiyo watafanya chochote kile ili kupretend like kwamba vile wananiheshimu ama wananipenda wakati sio. Kwa hiyo nilipenda kujifunza tabia za watu, mazingira, namna ambavyo watu wanavyokuwa treated, namna ambavyo ofisi zinavyokuwa operated, tofauti na mazingira ya ofisi za baba yangu. Alafu kisha baadaye nitarudi ofisini kwa baba yangu. Hapo hapo, kabla hatujaweza kufika mbali, unaonaje hii ofisi? Je, mnakuwa treated the same way? Na kama ndio, mshahara unaolipwa umetosheka nao? Na mazingira ya ofisi ni rafiki? Katika hii ofisi kuna changamoto nyingi sana, Madam Victoria. The first changamoto ni bosi wetu kujihusisha katika mahusiano na wafanyakazi wake, na pia yeye kuwapatia vyeo, sio kwa sababu ya vile vitu ambavyo wanavyovifanya, bali kulingana na namna ambavyo alivyokuwa nao katika mahusiano. Nazungumzia kwa mfano, kuna mwanadada anaitwa Sia, ni mpenzi wa bosi wetu. Hana uelewa wa hivyo kulingana na ile position aliyopewa, lakini amepewa kwa sababu yeye ni mpenzi wa bosi. Kwa hiyo hata namna ya kuweza kuongoza watu kwake inakuwa ni ngumu. Hana talanta ama karama ya uongozi. Sawa. Na je, nyinyi wengine, Madam HR anafanya vitu kwa haki? Kazi mnazopatiwa, masaa mliopewa, vyote vinaendana na mshahara ambao mnalipwa? Madam HR kwa upande wake yuko upande wa bosi, kwa sababu hawezi kuwa upande wa kwetu, sisi hatumlipi mshahara. Hata inapokuja changamoto ya mfanyakazi, ni ngumu sana yeye kuweza kusimamia, kwa sababu anaogopa kukaa upande wa mfanyakazi. Wakati wote yuko upande wa bosi kumtetea bosi, ili mradi chochote kitu kiingie katika mifuko yake. Naye pia hana talanta ya kuwa HR. Nashukuru sana kwa kuwa mwazi kwetu, especially kwangu mimi. Na hivi changamoto ambazo unazonieleza hapa ndizo zinazochangia sisi kuweza kumweleza bosi wenu ili aweze kubadilika ama kubadilisha mazingira ya ofisi. Lakini pia swala la yeye kuwa na mahusiano na mtu ofisini, hilo halitakiwi kuathiri kazi za wengine. Haijalishi kwamba ana mahusiano ya namna gani ofisini, lakini hiyo kwetu hatuwezi kumhukumu ama kumweleza moja kwa moja. Hiyo ni personal interest yake, kwa hiyo sisi hatuwezi kuingilia. Tunachotaka ni nyinyi wafanyakazi wa kawaida muweze kupata kila kitu ambacho mnakihitaji ili kuweza kuifanya kazi yenu kuwa rahisi na kuto kunyanyasika ofisini. Hivi nikuulize wewe mwenye ndevu, utasema fagio la kufutia buibui. Unachoninyima mimi nikamuangalie Prudi ni kitu gani? Eh? Si umepokea ujumbe wewe, angalia katika simu yako. Nani amekutafuta? Si bosi wako mkubwa? Maana yake mimi nina ruhusa yoyote ya sehemu yoyote inayotaka kwenda. Nilikuuliza wewe, usifanye mchezo na mimi, kwa sababu hicho kitu ulichokalia wewe ni cha moto, tena moto unawaka kweli kweli. Sio tu kutafuna rushwa, sio tu kuwanyima watu haki zake, lakini pia kutembea na wake za watu.
Kuna binti anakuja hapo anaitwa Kadada. Mruhusu aende akamsalimia mamake mdogo. Na sitaki habari za kubishana bishana naye, kwa sababu nasikia unabishanaga na watu wanaokuja hapo magereza.
Mimi nilikwambia nini? Unaona sasa? Mpaka bosi wako mwenyewe anakutafuta. Usikie aibu wewe. Muda wote ungekuwa umeniruhusu mimi nimeenda kumuona mama mdogo na nimeshatoka. Nakwambia wewe niruhusu nikamuone, nikaongee naye. Hutaki. Angalia sasa mpaka bosi wako ukakutumia. Nami nimemwambia wewe una mdomo wewe, tukija hapa. Yaani waga unatufanyia mauzauza. Si wengine sio watu wa kuchezea. Tunajuana na watu wa ndani, watu wa system sisi.
Kibaro changu kiweze kuota nyasi. Unaenda yani huyo unajua ni bosi wa kiasi gani mpaka unaenda unamwambia ulishindwa kuniambia mimi kwamba nazingua hata ukanipigia kelele mpaka ukafikisha habari kwa huyo bosi wangu. Unajua ni bosi mkubwa. Hebu niambie, umejuana vipi na bosi Walter? Wewe ni mpenzi wake? Wacha nikwambie, yule bosi ana mke tena na watoto meusi kama yeye alivyokuwa mweusi. Umesikia wewe? Wacha kujikongeza kwa mabwana wenyewe.
We askari chukulubu, hebu nyamaza kwanza wewe. Kujigongesha wapi? Eh? Yaani umeanza tena kumsingizia bosi wako? We kweli kibarua umekichoka. Mimi ningekuwa wewe ningeanza kujifunza namna ya kulima karoti, nyanya, vitunguu, matikiti. Tena nikwambie wewe tena ukijichanganya ukaambiwa sijui matikiti 100, sijui unapata shilingi ngapi, ukaingia huko ukaenda kujigongesha. Huko ndo kutakako kuwa na pressure. Hii kiburi uliokuwa nayo hapa ofisini hautokuwa nayo. Ngoja mimi nikamwone mama mdogo, muangalie kwanza. Hivi we kijana mwenye nywele za jogoo, ni mara ngapi nitakwambia sitaki kukuona hapa ofisini, sitaki kukuona karibu na binti yangu. Unataka nini wewe kibaka? Umekuja kutuibia. Sasa kwa taarifa yangu, binti yangu hata hataki kukuona. Na mimi sitaki kukuona mahali popote karibu na binti yangu. Sije ukatuletee nyuki sisi na nzi tu ndo ambacho kitu umebeba. Mtu mwenyewe yani uko kama mchwa. Unakuja hapa unakaa na kusumbua watu, unakuja ofisini kila wakati mpaka tukuitie wizi wetu kusweke ndani.
Samahani mama, lakini nimekuja japo nipatiwe kazi hata kidogo. Unajua kazi ya gereji pale kweli imekuwa ngumu kichenzi mamangu. Naomba msaada. Basi kama kuna kazi yoyote naomba unipatie. Unajua kiukweli mimi nimesoma chuo lakini sikufanikiwa kupata kazi yoyote. Unaweza kuniwezesha, lakini binti yako nampenda na nataka kumuoa.
Hebu nisikilize wewe Fidodido. Binti yangu nampenda bila kitu. Mwanaume anayeweza kumpenda binti yangu ni yule anayeweza kumhudumia tena kwa gharama. Wewe ni kama mwanaume suruali tu, penguin. Tena hata penguin nimekupa jina zuri. Wewe umekaa kama kashaboko. Yaani umekaa kama sijui kitu gani, kituko cha wapi. Mtu akikuangalia hivi ni kama jini kashkash. Unakuja hapa unamtaka binti yangu. Wewe unaweza kumhudumia wewe? Unajua anakula chakula cha shilingi ngapi? Anavaa mavazi ya shilingi ngapi? Au nafikiri ni mtumba ule wa 250? Wewe sikutaki ofisini kwangu, hakuna kazi naweza kukupa wewe. Mchafu kuoga wewe.
Mama, iwapo ukinipatia kazi na kuahidi vile nitafanya kwa juhudi na kweli nitasanya pesa na kuweza kupata pesa ya kuweza kumuoa binti yako na kuhakikishia mama. Niangalie, mimi ni kijana mchapa kazi kama ulivyonikuta kule garage nikiwa nahangaika na magari. Kiukweli mama, hata hapa pia naweza kufanya kazi, au nikuletee vitu vyangu uone namna nilivyokuwa mwanafunzi ambaye nilikuwa najituma darasani. Mama, mi kazi naiweza, yaani naweza kupiga kazi nikatumika kwenye kazi mpaka vile ambavyo unavyotaka wewe.
Mlinzi, unakaa hapo unatoa nini? Hebu njoo toa hii takataka hapa. Na wakati mwingine tena sitaki kuona takataka kama hizi zikiwa zinaingia ofisini kwangu.
Unamsikia madam mwenyewe namna alivyosema? Fanya utoke kabla sijakupeleka makofi. Aisee, usije ukasubutu ukanigusa hata dakika moja. Tu mwenyewe umekaa kama una njaa. Wewe. Hawa ni watu ambao unakaa unawalindia wewe. Unaonekana hata chakula chenyewe upewi. Alafu unataka kunigusa hapa, nitakukata ngumi na mtama mzito wewe. Toka! Wacha kuzua taharuki katika ofisi za watu. Watu hawakutaki bwana. Unakuja unataka mtoto wa mdosi. Wewe mtoto wa mdosi utaweza kumhudumia kweli? Wewe mwenyewe ungekuwa unapata chakula chakula. Sasa hizi ungekuwa umekuja na magari makubwa. Unamwona kama huyo mwanamke unafikiri anataka watu masikini. Umeshakwambia wewe ni masikini bwana. Umeitwa mpaka siafu. Au mpaka uitwe dudu la chooni.
Ndio maana ukaitwa mlinzi. Kaa katika nafasi yako wewe. Niache mimi. Na nakwambia kile chuma nitang'oa tu.
Labda katika ndoto zako ndo utaweza kung'oa. Tang'oa nini? Labda miti. Unaniangalia wewe. Hebu kanyaga kubwa kubwa bwana, uondoke hapa. Wacha kuniletea mazingaumbwe.
Mama mdogo jamani amefungwa. Na utangazia umma jamani. Unaendeleaje mama mdogo? Umekuja hapa kwa ajili ya kunisanifu. Mimi ni mamako mdogo. Nina undugu na kwenu, mimi ni wa kwenu. Tafadhali nitakuomba uondoke hapa. Huna maana yoyote wewe kuwepo hapa, wala huwezi kunisaidia kwa kitu chochote. Labda kitu kimoja tu. Kama unajua mahali alipo Jasmine pamoja na Davis, hicho ndo kitu pekee kinaweza kunitoa hapa. Kama huna msaada wowote, naomba utoke kama ulivyokuja. Unaniletea ujinga hapa, unakuja kuninafikia. Mi kweli mnafiki. Wala hata hujakosea ndugu yangu, mi mnafiki. Wewe sio mamangu mdogo, umetoka wapi wewe mama mdogo? Eh? Wewe nakufahamu kama muuza visheti, tena ulikuwa unatuuzia shule huko. Au nafikiri tumekusahau wewe? Tunakujua vizuri. Guberi, muuaji wa watu. Yaani umetangatanga we, ulitaka utoke kwenye biashara ya visheti kwa nguvu. Angalia sasa ulipoishia. Magereza, na bado utanyea debe. Utanyea debe hilo wewe mpaka ufie huku gerezani. Unachotaka kwangu ni kitu gani? Si uende kwa mama yako? Kwani ule mama yako aliyowazaa kama panya hamna mahali pa kukaa? Ni nini ambacho kinachowafanya msirudi nyumbani kwake? Hamwezi kurudi kwenu kwa sababu ni masikini, mnajifunikia majani, hamna hata shuka za kujifunikia. Hamrudi kwenu kwa sababu kuna funza au ni kuna vumbi. Mnakuja kukaa na kung'ang'ania majumbani kwa watu. Wewe hebu niache haya matatizo yangu yataisha, na nikifika pale nyumbani nitafagia. Wewe pamoja na dadako muwe mmesharudi kwenu. Wewe ni mwanamke mjinga sana. Wewe ni mwanamke mjinga. Ulitaka mali kwa pupa. Angalia pupa ilipokupeleka. Tamaa. Yule mama yangu hajawa na tamaa. Katuzaa sisi tuangalie. Unatuona kama ni dhaifu kama kale katoto kako. Kwanza nenda kamtafutie makazi mtoto wako, kwa sababu hapa tunapozungumza hata kuja kulala hapa kwenye uvungu wa korido za au niseme za maabusu, kwa sababu huku ndiko wewe na yeye mna deserve kulala kwa uwaji wakubwa nyie. Kumbe ndio maana yule mwanamke alikuwa anagonga gonga huku ndani, alikuwa anaangalia hii sefu. Ina maana kuna vitu ambavyo viko katika hii sefu huyu mwanamke alitaka kuvitoa na kisha akachelewa kutoa. Sasa nitafanya nini? Mbona hili sefu lenyewe ni zito namna hii? Nitawezaje kulifungua na kuweza kuvificha vilivyopo, ili mradi tuweze kuokoa baadhi ya mali. Davis pamoja na Jasmine watakaporejea waweze kuwa na vitu vyao bwana. Yaani dadi, kwa kweli yule mwanamke alikuwa anajaribu kunichunguza. Unafikiri nimemwambia kitu chochote? Dadi, huyu mwanamke amekuja kana kwamba anataka kukuharibia katika hii ofisi. Maswali anayouliza ni ya upumbavu. Eti unarizika na mshahara unaopewa? Dadi, mimi nisirizike na mshahara wakati mpaka cheo umenipandisha? Eti mazingira ya hapo ofisini nyinyi mnafurahia? Mnapewa haki sawa? Ni maswali gani hayo ya kumuuliza mtu? Yule mwanamke amekuja na hila dadi, usipoangalia.
Tayari umeshajieleza vya kutosha. Ingekuwa ni vyema ukarudi na kuendelea na kazi. Huyo mwanamke niachie mimi. Mwanamke ni kiumbe dhaifu, naweza kukitumia na kukitupa na kufanya mambo yangu mengine bila kujali kitu chochote. Ninachojali mimi ni kampuni yangu iweze kuendelea na mimi Luigi niweze kukaa katika nafasi nzuri. The rest is history.
Dadi, mbona kama unanitoa katika mipango yako jamani? Wakati uliniahidi tokea mwanzoni kwamba utaninunulia gari Forester. Yaani nitakaa hapo mbele kwenye Forester na nakuhakikishia sitompa mtu yoyote lifti, kwa jinsi nilivyokutetea mpaka mishipa ya shingo ikataka kutoka. Dadi, jamani, yaani ninataka ulimwengu ujue nina mwanaume, tena mwanaume shupavu, shababi, anaweza kupambana na kila mtu anayekuja mbele yake. Najua kale ka mwanamke ni kadogo sana juu yako.
Ingekuwa ni vizuri ukaenda kumeza zile dawa zako za kutuliza kichaa kabla hatujamaliza haya mambo, kwa sababu naona huko tunakoelekea utaharibu hata kabla siku haijaisha. Tafadhali, mambo tuliyoongea mimi na wewe ni kama mambo ya usingizi.
Hebu nenda kafanye kazi. Huo usingizi tutakapoamka tutajua ni wapi pa kuamkia. Umesikia? Alafu naitwa Luigi, sio Dadi.
Nani ambaye anaweza kumsaidia mama yangu? Meshaki ameshakataa kumsaidia mama yangu na ameongea maneno mabaya sana kumuhusu mama yangu. Ikiwa nitamwambia mama yangu kile kilichotokea, atavunjika moyo. Sasa mimi Sharon, nina uwezo gani wa kuweza kufanya ili kumwokoa mama yangu? Hakuna mtu ambaye anataka kuungana na sisi. Wanatuona kama sisi ni waongo. Mama akikaa gerezani, mimi nitaenda wapi?
Msichana, ni kitu gani usichokielewa hapo? Nimekuambia nimekuja kumuona Luigi. Kwani Luigi umjui wewe? Si bosi wako? Unasema nisubiri, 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 nisubiri kitu gani? Nataka kumuona Luigi. Hii sura yangu hujawahi kuiona hapo ofisini kwenu? Nilikuja kama mpenzi wa Luigi na nimerudi kama mke wa Luigi, kwa sababu yeye ndo amekuwa akinitumia miaka yote hiyo. Unataka kujua eh? Nadhani unataka kujua siri nzima. Huyo bosi wako amezoea kutembea na wanawake. Sasa mimi sitaki kuachika. Naitwa King'ang'a. Nimerejea.
Sasa na mimi si nimesha kuambia Luigi yuko kwenye kikao kizito. Yaani kwa sababu eti alikutawanya. Unataka uende ukaharibu kikao, alafu sisi tule wapi? Sikiliza nikwambie wewe msichana ambaye unanipa historia yako ya kusadikika. Wewe unajua watu wangapi ambao Luigi amewapangua? Si mmekubali wenyewe kupanguliwa? Halafu unataka kuleta ujinga hapa. Yaani umekuja kunigombeza mimi hapa kwa mbele ya ofisi yangu. Wewe huwezi kunigombeza, hakuna mahali unayopoenda. Rudi nyumbani. Kama ni Luigi mtakutana huko nje.
Wewe unajua nini? Unaonekana kama mwanamke mjinga, tena mwanamke wa kijijini. Umepata tu nafasi ya kuwekwa hapo kwenye hiyo meza ya mapokezi. Unajiona kama vile ofisi ni ya kwako, wakati huyo Luigi mwenye ofisi mwenyewe anakuwa na msichana yote anayemtaka. Ama Luigi amekukataa nini? Maanake hasira ulizokuwa nazo ni kama Luigi amekukataa. Sasa mimi siondoki hapa, nitamsubiri huyo Luigi mpaka aweze kufika hapa, halafu nitamwambia hizo tabia zako, tuone kama hii kazi utakuwa nayo.
Sasa endelea kukaa pale kibenchi zikile pale, naenda kasugue makalio pale mpaka yote vipele, uone kama huyo Luigi akitoka hapo ataongea na wewe. Hiyo kichwa yake imewaka moto. Ngoja nikupe ushauri wa bure. Kabla hujampatia mtu hiyo tumbaku, huo umejiuliza maswali mawili. Umempa kwa hiari, na akikimbia hautoanza kumkimbia kimbia naye na kuanza kujitilisha huruma wakati ulienda kutoa tumbaku mwenyewe. Sasa nenda kakae pale kwenye kibenchi, subiri huyo Luigi, au nikuitie kichwa kipofu Mansuni aje akupe maneno ya karaha.
Yaani Luigi badala ya kuajiri watu wenye akili timamu anaajiri mazebuka, watu ambao wasiojielewa. Yaani analeta machuma ulete ofisini. Sasa wewe ni mfanyakazi chuma ulete wewe?
Mi ni chuma kusanya, lakini utakaa hapo nje, tukana vile unavyotukana. Mwangalie na mashavu yake kama ngedere aliyekimbia msituni.
Nitakuzabua wewe.
Subutu kunizabua uone jinsi nitakavyokalia iko kichwa chako kiweze kutoa moshi hapa sasa hivi.
Ha? Jamani, watu ni wachokozi. Unakuja saa 8 ofisini. Leo kulikuwa na kikao kizito. Hivi unajua kuna upelelezi unaoendelea? He, Luigi akikuona jamani. Tena unakuja umevalia suti saa 8 mchana. Hii ofisi ni ya babako. Jamani, watu wana vichaa hii ofisi. Yaani wana nguvu ambazo sijui hata wanatoa wapi. Mgeni, unatoa wapi hiyo nguvu jamani? Njaa itakusulubu. Kwani nitakuwa nije mapema? Kwani mimi ndo ninafanya upelelezi au kitu gani? Si nimekuja ofisini kuja kufanya kazi zangu. Nilikuwa na kijumpu uchungu, nilienda kuitumbua hospitali. Nikaambiwa nikae pale. Nikakaa kwanza. Si ndio unachotaka kusikia ili ukatembeze? Nilikuwa na kijumpu uchungu kile, hata kukaa nilikuwa siwezi. Unajua viti vyenu vinye vigumu. Mimi nimezoea viti line line. Vitu vigumu vinaumiza makalio kama kitu gani. Kwa hiyo nikawa nimetenguka kalio moja, nimeenda kulinyosha ndo nimerejea. Yaani wewe unapata vijipu au vijipu vya uongo hivi? Kwa hiyo kaenda kumwekea daktari eti akutumbue. Sasa sikiliza nikwambie. Au ni kichaa. Unajua kuna wakati mwingine watu wanaweza kuajiriwa ukakuta vichwa vyao sio vizuri. Wanasemaga tu Mansuni ndo siko vizuri, lakini kumbe tuko wengi. Haidhuru. Unajua ni nini? Yaani tunatakiwa tukamsifie Luigi. Tumpambe na maua kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye miguu.
Uko tayari kumpamba Luigi kwa maneno? Au unafanya kazi na mazezeta jamani? Au acha kono lile. Tukampambe Luigi? Ndugu yangu, tukampambe Luigi, huyo Luigi kwani anaoa? Yaani tukang'oe maua kwenye bustani au kuna maua yameandaliwa? Ah, unamaanisha kwa mpelelezi kumpamba kwa maneno? Ana mereme, ndio hivyo utakuwa tunaimba. Ah, mi siwezi, siwezani. Mi bosi mwenyewe kwanza hata simjui hivyo. Nasikia tu bosi kiwembe anaruka na wafanyakazi. Bosi kaa kunguru anakamata vifaranga, sasa nkampambe wapi? Hapa dawa za majipu zitakuwa zimepita mpaka kichwani. Hakuna mtu unayeongea naye hapa.